Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulizungumzia habari za training. Wako watu wengi, unaweza kumwangalia Musa, unaweza kumwangalia Daudi, jinsi ambavyo Mungu alitumia hayo mazingira kwa sababu ya kumtambulisha. Sasa leo nataka niendelee mbele kidogo tunapozungumzia maadui. Japokuwa kuna training, lakini wako pia maadui ambao kazi yao hawataki kuona wewe unafikia hatima ya maisha yako. Ni kweli umebeba kusudi na umetambua kusudi lako ni nini hapa duniani. Nilisema kusudi halitambulikani na wazazi wako na ndugu zako. Kusudi lako unalitambua, Mungu ndiye ambaye anakupa uwezo wa kulitambua, sababu yeye ndiyo ameliinjinia, ameliweka ndani yako. Haleluya. Na ndio maana leo duniani matajiri wengi wanapoajiri hawaajiri kutumia vyeti, wanaajiri kwa kuangalia skill. Hujanielewa? Ndio maana leo matajiri wengi, wafanyabiashara wakubwa, nenda kawaangalie watu ambao wamewaajiri, asilimia kubwa sio watu wenye elimu kubwa, ni watu wenye ufahamu mkubwa wa jambo wanalolifanya. Hello? Kuna tajiri mmoja simtaji, maana atakuwa namfanyia matangazo. Yeye kwenye idara moja ameajiri watu ambao wameishia form 4. Na huyo mtu ndio CEO wa hiyo idara. Ana huyo mtu ambaye ni CEO wa hiyo idara ana watu ambao wana masters ambao yeye ndiye anawafanyaje? Anawaongoza. Kwa nini? Kwa sababu the guy is genius. Anasema mimi natafuta kipawa, natafuta kipaji. Na nini na nini? Kipaji. Sasa mimi naangalia kipaji cha mtu, siangalie elimu. Elimu hiyo kama inakuja ni masuala mengine ya taaluma na nini, lakini kwanza naangalia nini? Kipaji. Kipaji au kipawa ndicho kitu ambacho Mungu amekiumba ndani yako, ambacho ndicho kinakutambulisha, ndicho ulichobeba kusudi lako la hapa duniani. Hello? Unaweza ukachukua wapiga gitaa 10 ukaweka hapa ambao wamesoma wamefanya nini, lakini ukamleta mtu mmoja mwenye kipaji, mwenye different touch, akashika the same guitar akapiga kitu kimdo wote wakabakia. Kweli si kweli? Na ambaye hajafanyaje huyo mtu hajasomea muziki. Nimeona kwa macho. Kipaji. Kuna mtu anaimba mpaka unasema ushaka mdomo wazi hivi. Hello? Kwa sababu ya nini? Kipaji. Kipaji ndicho ambacho kimebeba kusudi. Sasa ukiwa umetambua kusudi lako, unaelekea kwenye hatima. Hatima ni ile high peak of fulfillment ya kusudi lako. Ni ile hali ya mafanikio ya juu kabisa ya nini? Ya kusudi. Mimi sio sasa nimefikia hatima. Mimi bado niko natafuta kufikia nini? Hatima. Nimeshatambua kusudi, lakini bado niko safarini kuelekea nini? Kwenye hatima. Na hatima ni ile the big picture I'm carrying. Ni ile picha kubwa ambayo naiona kila siku. Kila ninapoamka asubuhi kuna picha naiona. Kila ninapoenda kulala kuna picha naiona ambayo natamani kuiona siku moja imetimia. Sasa katika hali kama hiyo, unapoelekea kwenye hatima yako, maadui pia wapo. Hello, hello. Na adui yetu mkuu ni nani? Shetani. Sasa vita hii sio ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo vita, wapendwa, hatupigani katika fiziki. Ndio maana huwa nashangaa unapoona walokole wa Kristo kazi yao ni majungu, masengenyo. Hii kazi mpendwa, hayo hayasaidii, unapoteza muda wako, you are wasting your calories. Badala ya kutumia muda mwingi kumbomoa mtu mwingine, ni wewe unakubali kutumika na shetani.
Halo? Kwa hiyo shetani yupo kazini, na hatua ya kwanza ya vita hii, vita ipo katika level 6. Leo nazungumzia vita, level ya kwanza. Level ya kwanza ni udanganyifu. Na huu udanganyifu shetani anauplant ndani yako, unakuwa na self deception. Shetani cha kwanza anaanza kukudanganya kwamba wewe haufai. Wewe ufanyaje? Haufai. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 7. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii kwako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena kwa Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitaufanya ugumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Lakini Farao hatawasikiza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hawa wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizo kuu. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, hapo nitakapounyoosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walivyofanya. Huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa mtu wa miaka 83 hapo waliponena na Farao. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atatoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa huo mto ili upate kuonana naye. Mstari wa 12 Biblia inasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Haleluya. Kwa hiyo tunaona roho ya udanganyifu. Roho ya nini? Ya udanganyifu. Hawa wametumwa, wameenda, Farao amefanya moyo wake mgumu. Lakini sio kwamba kila jambo ambalo unafanya hauoni matokeo hapo hapo kwa maana Mungu hayupo. Umesoma Mwanzo, ni Mungu alifanya moyo wa Farao kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo Mungu aliruhusu ile jambo makusudi kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa sababu kuna jambo anataka litokee, kuna somo anataka Farao alijue. Halo? Kwa kuna wakati mwingine unaomba, unaona mambo yatokee, sio kwamba Mungu hayupo. Mungu anahusika, Mungu bado anafanya kazi na wewe. Wewe songa mbele, usifanyaje? Usikate tamaa. Lakini shetani anasema shetani ni kama simba ungurumaye. Kwa hiyo shetani ataanza kuwhisper, ataanza kunongoneza kwamba wewe ni kazi bure, kwamba Mungu hasikii nini maombi yako. Pamoja na hayo, waganga wa Farao walipoleta nyoka zao, bado fimbo ya Farao ambayo ilikuwa ni nyoka ilimeza nyoka wale wengine. Halo? Halo?
Lakini pamoja na hayo kumezwa, lakini bado moyo wa Farao ukawa nini? Sasa kuna wakati tunapita katika maisha, unaomba, unafunga, unatoa, na bado unaona mambo hayafanyaje, hayatokei. Na usipokuwa mtu wa rohoni, usipokuwa unasoma Biblia kama nilivyosema mara ya kwanza kwenye ibada ya kwanza, nimesema wapendwa, soma neno la Mungu ndio ambalo linakuongoza na kukuvusha kwenye kila changamoto unayopitia. Usipokuwa na ufahamu huo, ni rahisi kukata tamaa. Ni rahisi kupokea nini? Udanganyifu wa nani? Wa shetani. Wakati mwingine shetani pia ana miujiza, kweli si kweli? Anafanya. Na kama Musa na Haruni wasingekuwa na uwezo wa kuongea na Mungu moja kwa moja, kwa maana nyingine wangekuwa na uwezo wa kuhamia upande wa nani? Wa Musa, wa nani? Wa Farao. Kwamba kama anafanya miujiza, ngoja tuende wapi? Tuende kwake. Lakini hawa walikuwa na ushirika na Mungu, si ndio? Walimjua Mungu wao, walijua uwezo wao, na walijua ni Mungu ameruhusu. Ndio maana kumekuwa na ugumu. Hawakuangalia miujiza ya Farao, walistiki katika neno la Mungu. Hello. Lakini leo kanisa linadanganywa na miujiza feki ambayo inatendeka. Sio kama Mungu afanye, Mungu anafanya. Lakini miujiza mingine ni scams. Hello? Miujiza mingine ni scams. Na kwa sababu ya shida tulizonazo na tunataka matokeo ya haraka, tunakubali kudanganywa. Tunapokea udanganyifu wa adui shetani. Kwa hiyo tunaishi kwenye kipindi ambacho kuna uongo na udanganyifu wa hali ya juu. Wakorinto wa pili sura ya 11. Wapendwa, soma Biblia sana. Tunaishi kwenye kipindi ambacho kina udanganyifu sana. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13. Anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila. Ngoja nianzie juu kidogo. Mstari wa 10. Kama vile vile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi. Paulo anazungumza na kanisa kwamba wako watu ambao wanatafuta nafasi. Nafasi za kuwa ni umaarufu, nafasi za kuwa ni fedha, nafasi za kuwa ni cheo, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwamba hata kipindi hiki cha nyuma cha kina Paulo hawa watu walikuwepo. Lakini kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia leo ni wewe kusoma Biblia. Leo watu wanakuja na mafunuo ya ajabu, mtu anajifanya na revelation kuzidi neno la Mungu. Hakuna revelation ambayo iko nje ya nini? Ya neno. Haya yote anataka kuonyesha kwamba yeye yuko rohoni mno, lakini ni udanganyifu mtupu. Kama kitu hakikuandikwa kwenye Biblia, maana yake hakifai kwa fundisho. Wewe unakitoa wapi? Kama kitu hakikuandikwa humu, hakifai. Wewe unakwambia unajua hata kabla Biblia haijaandikwa hii ilikuwepo. Wewe ulitoa wapi?
Nasikia mtu mmoja anasema hata kabla ya Adam kulikuwa na watu wengine walikuwa wanaishi. Wewe uliojulia wapi? Kabla ya Adam na Eva kulikuwa na watu wanaishi wapi? Mbona Biblia haijatuambia? Ingesema kulikuwa na watu kama isingetaja majina, si ndio? Lakini mtu anakuja anatafuta kudanganya watu. Tunaishi kwenye nyakati ambazo zimejaa udanganyifu wa hali ya juu mno. Nisikilize. Haijalishi hata shetani aje amejibrandi vipi, bado atabakia kuwa shetani tu. Haleluya. Hata aje amevaa nguo nzuri, hata aje amepaka perfume nzuri, hata aje na muonekano mzuri, atabakia kuwa shetani tu. Kitu pekee ambacho kitakusaidia kumtambua ni wewe kustiki kwenye neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo udanganyifu ni vita ambayo kazi yake inataka kuharibu hatima yako. Shetani anapoleta udanganyifu anawinda kuharibu hatima ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo usikubali kelele za adui shetani. Yeye ni mwongo, tena yeye hafai. Usikubali. Kwa hiyo usimpe nafasi ya kumsikiliza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi: na kama vile Yane na Yambre waliopingana na Musa, vivyo hivyo na hao watapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Shetani atashindwa nguvu ya kuendelea katika maisha yako kwa sababu utakapoijua kweli. Anasema mtaijua kweli, nayo kweli itakuweka. Wapendwa, kweli inayozungumziwa sio ile ya kwenda kuangalia mafundisho kwenye YouTube. Kweli inayozungumziwa ni ule uwezo wa wewe kusoma Biblia na kukaa ndani yako. Kweli ni ile neno ambalo umelihifadhi wapi? Ndani yako. Lakini kama usomi Biblia, hauna maisha ya maombi, utadanganywa kila siku. Anasema kama vile Yane, hawa ni watu ambao tumewasoma huko nyuma, ambao walikuwa waongo. Mstari wa 8. Kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa watapingana na ile kweli, watu walioharibika akili zao. Biblia inasema kama vile walivyomkataa Mungu, aliwaacha wazitumikie akili zao zisizofaa. Unapomkataa Kristo, unaanza kutumikia akili zako zisizofaa. Maana yake unaanza kuendeshwa nani? Na shetani. Na ndipo shetani anapopata udanganyifu katika maisha yako. Haleluya. Unakuwa ni mtu ambaye unaangalia mazingira, unakuwa ni mtu unaangalia hivi, yani hauishi tena kwa imani. Unapanga mipango kwa mipango yako inategemea how much you have in your bank account. Mipango yako inategemea una shilingi ngapi kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa. Unaishi kwa hofu. Shetani anajaza nini? Hofu juu ya maisha yako. Anaona, anakuonyesha kila kitu ufanyaje hakiwezekani. Anatumia udanganyifu kuonyesha zile weakness zako. Hazungumzii habari ya sehemu ambayo uko bora, anakuonyesha uharibifu tu ndani ya maisha yako. Kwa nini? Anataka kuharibu hatima ya maisha yako. Unaelewa? Mtu anapoweza kuharibu ujasiri wako, Mtu akitaka kuharibu wewe, anazungumzia weakness zako. Zile weakness zako zinashusha ile self nini? Esteem. Self esteem ikishashuka unakosa ujasiri wa kufanyaje? Ukisonga mbele, si ndio? Hello? Mfano ni kikojozi, afu sema angalia dada zima kikojozi, afu watu wote wakajua ni kikojozi. Kesho utaingia pale kwa ujasiri? Utakuja kanisani? Siku zote kwa unakuja kanisani watu walikuwa wajue ni kikojozi, ndio? Ulikuwa unakuja kwa happy unacheza na pamoja kwa kikojozi. Lakini niliposema ni kikojozi, utakuja kanisani? Eh? Na utakuja kwa sababu gani? Ile self esteem, ule ujasiri ufanyaje? Umeporomoka. Ndio shetani anachokifanya, udanganyifu. Anakuonyesha jinsi gani wewe ambavyo hauwezi, jinsi gani ambavyo wewe ni dhaifu. Sasa unapochukua udanganyifu wa shetani, unakuzuia wewe kwenda kwenye hatima yako, kwa sababu unaondoa ule ujasiri wa kukabiliana na kila aina ya vita mbele yako. Ambayo tumesema vita zipo, na kila aina ya vita kuishinda kwenda mbele, kwa sababu shetani amekuonyesha udhaifu wako na wewe hauna neno ambalo linakusaidia kuishinda ile vita. Mara nyingi nazungumziaga hapa watu watoe zaka wafanye nini? Nishataja mtu fulani kwamba utoe zaka. Nishasema mbele za watu. Eh? Halo, nishasema mbele za watu. Unafikiri kwa nini sisemi? Nikisema itabomoa, itakubomoa wewe. Ni kweli utoi, lakini siwezi kusema mbele za watu fulani utoe zaka. Kwa sababu utakuwa ukiingia ule mlango pale, shetani anakuambia mwizi huyo. Sielewa? Yaani ukiingia tu shasemaje mwizi huyo. Ule ujasiri unafanyaje? Unafanyaje? Alafu akishasema hivyo unakumbuka yale nilisema pale madhabahuni kwamba huyu atoe zaka. Ukiona tu mchungaji, sio nasema leo tena zaka. Shetani huyo anatafuta ile weak point. Kwa nini? Kazi yake ni kuwinda wewe usifikie nini? Hatima. Sasa wewe unafanyaje kuweza kushinda shetani? Ni wewe kusoma neno la Mungu, kuijua nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona, tumezungumzia leo vita namba 1. Inasema vita dhidi yako ambayo inalenga kukuharibu ni vita dhidi ya udanganyifu. Kwa shetani anakupiga kuonyesha udhaifu wako, analeta deception, analeta udanganyifu dhidi yako. Hello? Wale ambao walikamatwa na Yesu alipokuwa wamemkamata yule mwanamke alikuwa amezini. Nakumbuka? Kwa Biblia, eh? Si walikuwa wanaume tu wote, si ndio? Mwanamke huyu Yesu hakudili na yule mwanamke. Alidili na nani? Na nani? Na wale wanaume. Alisema hivi, ikiwa kati yenu yeyote ambaye hajatenda dhambi, awe wa kwanza fanyaje? Wale watu walimchukua mwanamke wakampeleka kwa Yesu. Wakamwonyesha Yesu jinsi gani ambavyo mwanamke ni mbaya, ni mchafu, hafai. Si ndio? Na ndivyo ambavyo shetani anakuchukua wewe na kukupresent mbele za watu kwamba wewe ni mchafu, haufanyaji? Haufai. Yesu akaamua kuwaonyesha jinsi ambavyo wao ni wachafu zaidi kuzidi yule nani? Akamwambia ambaye anajua hajatenda dhambi awe wa kwanza kumpiga. Wale wanaume wote wale. Kumbuka yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Biblia imemtaja kabisa alikuwa nani? Alikuwa nani? Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Kwa hiyo wale jamaa sio ni walikuwa kabila moja, sio walikuwa watu wa mji mmoja, sio walikuwa vipi. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo kawivu kaliwafanyaje? Kaliwapanda.
Sasa wakaona wivu kwamba huyu jamaa kwa nini amefaidi peke yake? Sasa hii tukomeshe dada asirudie tena, tumpeleke kwa nani? Kwa Yesu, ili Yesu aamuru huyu mwanamke apigwe mawe hadi afanyaje? Afe. Kama ukosa tukose. Bila kusikia hiyo. Kama tukose tukose, unajua kusikia? Nyewe watakatifu. Hamja kusikia kama tukose tukose wote? Wewe huja kusema. Wanasemaga tumwage mboga, ukimwaga mboga umemwaga nini? Ndio ilikuwa ile sasa. Pale mwanamke na mwingine, mwanamke alimwaga mboga, mwingine akataka kumwaga nini? Yesu akamwambia hapa ugali umwagwi. Ugali? Akasema yeyote ambaye hajawahi kutenda dhambi afanyaje? Kwa maana ningesema hivi, yeyote ambaye hajawahi kulala na huyu kahaba. Awe wa kwanza. Wapendwa, ogopa kitu kinaitwa nini? Nafsi. Ogopa kitu kinaitwa nini? Unajua unaweza ukaniangalia hivi nikakwambia kitu ukasema hujafanya, lakini nafsi inakwambiaje? Na inaongea kabisa, unajua eh? Kabisa, sema haina sauti, inakwambia umefanya, umefanya, umefanya. Sasa ni wewe kushinda, yani kuona aibu au kuwa tunajua mtu mwingine kabisa mimi sijafanya. Lakini moyo unasema huyu Yesu Kristo asije akasikia akajua. Yaani kabisa unajua Mungu nisamee, nasema uongo lakini nimefanya. Kweli si kweli? Mama amepika mboga amesema msifanye, msipakue mboga. Umepita amelala. Maharage afu kuna kuku. Na kafinyango unajua hata nikichukua mama hawezi kujua. Kweli si kweli? Unajua kama mama hawezi kufanyaje? Afu wa mama akizamani akipita kwenye mboga tu pap. Kuna mtu amedokoa mboga hapa. Hamna mama. Moyo unasemaje? Ui. Nafsi inasemaje? Kwa wale nafsi zikawasuta, mmoja alinyanyuka baada Mungu anatuwazia mema. Haleluya. Mungu anatuwazia. Shetani siku zote anataka kuharibu hatima ya maisha yako. Siku zote. Siku zote anataka, na hatua ya kwanza ni kuleta kupandikiza roho ya udanganyifu ndani yako. Kukuona wewe haufai. Wewe ni mjinga, wewe ni dhaifu. Kwa hiyo matokeo yake unatembea katika hali ya unyonge, katika hali ya udhaifu, katika hali ya kushindwa, na unashindwa kufanya mambo makubwa. Yawezekana jamii imekulebo hivyo. Yawezekana watu wamekwambia wewe hauwezi. Yawezekana ndugu wamekucheka. Yawezekana majirani, yawezekana wanafunzi, yawezekana walimu wako ulipokuwa unakuwa walikwambia wewe si kitu, wewe hauwezi kuwa chochote kile. Nataka nikwambie wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Yote yanawezekana kwako. Haleluya! Usikubali uongo wa shetani katika maisha yako. Badili ufahamu wako mchana wa leo. Badili mtazamo wako mchana wa leo. Wewe ni kiumbe kipya. Biblia inasema tazama ya kale yamepita na wewe ni kiumbe kipya. Kuanzia leo tambua ni kiumbe kipya. Yesu anaishi ndani yako. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Unaweza kufanya mambo makubwa na makubwa zaidi ambayo dunia haijawahi kuyaona. Usikubali. Tumekubali watu walipotulebo. Tumekubali mazingira yalipotulebo. Tumekubali shule ilivyotulebo. Lakini kumbuka wewe umezaliwa mara ya pili. Wewe ni kiumbe kipya. Yesu Kristo anaishi ndani yako. Haleluya. Kama Yesu anaishi ndani yako, maana nguvu ya Mungu ndani yako, unaweza kufanya mambo makubwa ambayo dunia haijawahi kuyaona. Kwa nini uko hapo mpaka leo? Ni kwa sababu umekubali kuisikia sauti ya shetani. Umekubali kuyapokea mahubiri ya shetani. Umekubali kusikiliza watu wanasema nini juu yako. Acha kusikiliza watu wanasema nini juu yako. Mtafute Mungu, msikilize Mungu anasema nini juu yako. Haleluya. Haleluya.
Yawezekana huko hapo unafanya kazi za nyumbani, lakini hiyo sio hatima yako. Unafanya kazi za ndani kama training ya kukuandaa kwenda mahali fulani. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hapo hujafika, uko kwenye training. Yawezekana ndugu amekutenga, yawezekana marafiki wamekutenga, yawezekana jamii imekutenga, lakini amua kuona kwamba hiyo ni sehemu ya mafunzo. Wewe unaelekea kwenye hatima yako. Haleluya. Yawezekana kuna maneno mabaya nakwambia, ona kwamba huo ni udanganyifu wa shetani, lakini wewe unaelekea kwenye hatima yako. Maneno ya shetani hayana nguvu ya kukuzuia wewe kuifikia hatima yako. Sema amen. Ukibadilisha mtazamo wako leo, utafika mbali. Hello. Mimi asha mtu kuniambia, akaniambia hata uchungaji tuone ndani yako. Wewe uchungaji haupo kabisa. Lakini siku moja mtu huyo huyo ndio akaniteua kuwa kiongozi mkubwa wa dini yetu, ambayo uchungaji ulikuwa ndani yangu haupo. Wale wale ambao walikuwa wanakucheka, wale wale ambao walikuwa wanasema sio kitu, ndio wale wale watakuja kupongeza. Nakwambia, kijana wetu huyu bwana huyu tumemlea, lakini ndio walikuwa wanakupiga madongo, walikuwa wanakuita majina, walikuwa wanakuona hauna thamani. Usikubali. Usifanyaje? Usikubali. Naomba tusimame. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo, mkono wa kushoto moyoni, alafu mkono wa kulia nyosha juu. Alafu utafuata maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nataka useme kwa nguvu kwa mtu ambaye ana hasira, kuna maisha yamemchosha, kuna mahali amechoka kukaa, kuna mahali anataka kwenda. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mchana wa leo, ninakataa kila maneno yaliyotamkwa kudhoofisha hatima yangu. Kuanzia leo ninayafuta katika moyo wangu, ninayafuta katika akili zangu. Kuanzia leo nimetambua mimi ni mwana wa Mungu, nimebeba hatima na kusudi la maisha ndani yangu. Katika jina la Yesu ninakataa kila roho za udanganyifu, ninakataa kila maneno ya udanganyifu, ninakataa kila fikra potofu za shetani katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, kuanzia leo ninajikubali. Mimi ni mtawala katika biashara, mimi ni mtawala katika kazi yangu, mimi ni mtawala katika ndoa yangu, mimi ni mtawala katika masomo yangu. Nitakuwa juu, nitakuwa juu, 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 juu zaidi, na hatimaye kuifikia hatima yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea na kushinda kila aina ya majaribu katika hatima yangu. Nenda mbele za Bwana ukimwambia Bwana kwamba wewe ni mshindi, wewe uko zaidi. Ukiendelea kumwambia Bwana wewe unaweza, tamka maneno yaliyo positive juu ya maisha yako. Anza kutabiri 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 juu ya maisha yako. Tamka kile ambacho unatamani kuona Bwana anafanya. Tamka kile ambacho unatamani kujiona. Tamka kile ambacho wewe ndivyo ambavyo unajiona na wala si watu wanavyokuona. Mimina moyo wako mbele za Bwana. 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 Kataa kila maneno, yafute, yabatilishe. Wewe ni mwana wa Mungu, umesafishwa, umekombolewa, umetakaswa kwa damu ya Yesu.
Wewe ni mshindi zaidi ya washindi, wewe ni muweza zaidi ya uweza, maana Kristo Yesu anaishi ndani yako, maana Kristo Yesu anaishi ndani yako. Nenda mbele za Bwana, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako, mwambie Bwana, niko mbele zako, mimi ni mshindi. Sema na Bwana mchana wa leo. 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 Baba, ni katika jina Yesu Kristo. Baba, ni katika uweza wako. Baba, ni katika rehema zako. Niko mbele zako Bwana mchana leo. Umeniweka hapa Bwana kuwa kuhani, umeniinua Bwana kwa ajili ya Kibaha. Mataifa yote yatakujua kupitia madhabahu hii. Unakwenda kuwaleta watu toka kila kona katika mji wa Kibaha, mashariki, magharibi, kaskazini. Unawaleta kwa majina yao, unawaleta kwa vyeo vyao, unawaleta kwa kazi zao, unawaleta Bwana kwa kabila zao, kwa majira yako unakwenda kuniinua katika taifa Tanzania. Asante Yehova, asante Kristo, maana wewe ni mweza, hakuna zaidi yako, hakuna zaidi yako, hakuna zaidi yako, hakuna zaidi yako. Ninakuinua mchana wa leo katika jina Yesu Kristo. Fanyie Bwana shangwe, pigie Bwana makofi kama unaamini imekuwa, kama amefanya. Shangilia, shangilia kwa nderemo na vigelegele, maana wewe ni mshindi, maana wewe ni zaidi.